Yanga inachambuliwa vibaya sana kwenye mitandao, wachambuzi wanaisema vibaya sana Yanga Afrika, lakini Yanga Afrika sisi hatujibu kwenye mitandao, sisi tunajibu ndani ya dakika 90. Mnashuhudia Yanga Afrika hii. Azam FC huyu hapa kala chuma mbili first half, semeni naye kapewa hela kwamba Yanga sasa hivi tuna hela mpaka tunamuonga Bakhresa. Tunataka kusikia hayo maneno kwa wachambuzi. Sisi tunaonga, tunataka kusikia sasa Bakhresa naye kala mchuzi. Quality na standard ya Yanga Afrika ndio inawatesa watu. Si umeelewa? Ibenge sio kocha mdogo, lakini kakutana na Yanga Afrika yenye quality players. Si umeelewa? Ndani kuna Depu, ndani kuna Dube, ndani kuna Pacome, ndani kuna Mudathiri, ndani kuna Damaro, kuna Okelo, kuna Duke Abuya. Unatoka wapi? Si umeelewa? Ndio maana tunaendelea kuitawala ligi ya Tanzania na makombe yoyote ambayo Yanga Afrika yupo. Mashabiki wa Yanga tunaumia, timu yetu inasemwa sana. Wachambuzi yaani wameiandama. Lakini mwisho wa siku timu inafanya vizuri uwanjani hawaongei. Leo hutasikia akiongea kwamba Azam imekuwa kihoro mbele ya Yanga. Hutosikia.
Sawa sawa.
Sio umeelewa? Wataanza kuchafua kuchambua uongo uongo. Hata mchambua mwamuzi wa leo.
Ndio.
Mwamuzi leo alikuwa 100% alikuwa upande wa Azam, anataka kusawazisha, kubalance mechi, lakini ubora wa Young Africans umeiamua mechi.